Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number one.
Ulipokuja uliongea kwa hisia against Bahati, but now that changed.
Yeah.
Kitu gani?
We want to know what nini ilifanyika mkaweza kukuwa na uwiano.
Chenye ilifanyika
The togetherness.
Mi kwanza mi nilikuwa tu rafiki zao wote.
Eh?
Ni vile unajua ukiwa na watoto, at the end of the day watoto wako ni wako. So unawapeanga opportunity, eh? And mi nimezawadiwa the heart of a father. Mi naweza saidia unitukane, nisaidie tena, nisaidie mwingine, you understand? So kwangu hata nakumbuka hata wakati akinominatiwa Groove Awards, sababu one of my dreams nilikuwa nikimpush namwambia, hii utakuwa ni artist of the year, utafanya nini, you understand? Hata wakati ananitukana, kuna time hata nilimtumia hadi credit kumsaidia kuvote, you understand? Mwambia, yeah, you need to win this. Nikamtumia hata credit.
I see.
So Kevin, okay, Bahati, unajaribu kusema kuwa Kevin.
Yeah. Umeniita? Chani mashisho
Nimezoea kukuita Kevin. Bahati, watu wanakujua kama Bahati. Bahati, so unataka kuniambia kama leo tena Weezdom jambo lifanyike, aondoke, bado akirejea utaweza kumkumbatia na kumchukua?
But then niwaambie kitu. Hii kitu najua ameongea ukweli mingi, hata pengine oh, sijui akisema pole, but hii sijaisema. Nikwambie kitu yenye ilikasirishanga Weezdom, eh? Na naisema for the first time, eh? Na nadhani ndio God ameniruhusu ni speak, eh? Wiz nilimchukua Mathare. So nimemgroisha, nimekaa naye, nilimchukua nikilala kwa bed sitter. Ile namwambia, namsongea nini, you understand? So after nimekaa naye for over 2 years, nimemtolea song na I remember Fahamu, sitaisahau. Pesa nishaitoa kusupport mtu apart from nikisupport kina Wanda na kina nani, of course nili overspend, but hiyo saa sikuwa na pesa, nilispend 176,000 kushoot Fahamu. So hiyo namsupport, I needed him to grow, you understand? Guess ni nini huyu hata hajaiambia mtu nini ilimkasirisha. Sasa nikaona huyu mtu tumekaa na mtolea, nikamtolea ngoma kaa tatu. Ai, sioni akitia bidii. Sasa nikaona ndio grow, nahitaji nikukombolee kanyumba. Ndio ukue, unajua ukikujanga unajua kuna chakula, kuna nini, you're not working hard. Hiyo by the way hajawahi kabisa ambia mtu, eh?
Kwa hivyo.
Sasa ile saa nikamwambia nikutafutie kanyumba. Unajua pia saa hiyo, sijui unajua pia ukianza ku hit umesaidiwa, unakuwa na advisors wengi. Na hiyo ndio shida imekuwa kubwa na vijana wenye nasaidianga. Unakuwa na advisors wengi. Sijui akamwambia, huyo mtu hakutaki. Sasa mimi nashangaa, mimi nakukombolea nyumba. Hadi sasa hivi, I'm also struggling. Kumbuka sasa hivi nimeadopt Morgan. I was paying school fees for other kids in the children's home, like 4 of them. Lakini because he's mature enough, nikijua huyu nikimlipia kama miezi 3, at least atajua I have a responsibility. Siku moja simi nimekuja nikapata ameniandikia message refu, sijui nani alimfundisha kuandika hizo message refu. For real, eh? You know, let me tell you, let me talk to the, at times I call it the, you know, when you don't have knowledge, the Bible says my people perish because of lack of knowledge. And that's why even most of the people wenye hata vitu zao ziwork in the gospel, I understand kwa nini. When you talk about my ministry ya kusaidia sijui mtu na sijui tukakosana and you don't get the background, that's unapata watu wengi hata wanaanza kupata hii laana kwa hii gospel.
Kweli.
Sababu saa hiyo hata nimeshampea hata pesa kidogo ya 1 month, nilipata ametoroka na hiyo pesa ya 1 month.
Barua ndefu?
Sijawa barua ndefu kwa simu na ikaingia Instagram pia.
Barua ndefu hujaiona?
Then you understand, and that's why I always talk about someone when I'm with them.
Okay.
That's why today I'm giving the story. And that's why vile hata alikuja, I was like, you know, you're still like my brother. You are like, ni kama tu my son. You get.
Allegations ambazo alizisema zilikuwa na ukweli wote ama ilikuwa ni hasira?
Sasa si, saa hiyo si lazima trend. Sasa utakosaje? Si hizi story ni za kutrend.
So Wiz ulidanganya?
Nilikuwa naona tu kumenyamaza, alafu acha niseme Unajua mi ni kijana mdogo na mi na grow, unaona? So mistakes nisikue juu mimi ni artist ama mi ni mwimbaji ifanye mtu ako home afikirie mi ni mperfect, unaona? Kila siku tunaenda tukilearn. Alafu kitu ingine wasee hawajui, musically huu ni budangu. So kwa hiyo field ya music hata kimaisha, anaweza ni punish lakini si right. Hakuna mtu nishaisikia ameadhibu mzazi wake. Unanipata? Na si hakuna mtu mperfect. Lakini siwezi linganisha ati ubaya wa Bahati na uzuri wake, sababu nimekuambia akinijua kuna mtu alikuwa ananijua. Yeye ndo alinileta kwa mzazi, yeye ndo alinileta kwa Flash.
Very true. Alinipigia simu na alikuwa ananipigia ananiambia mbona hujacheza ngoma ya nani hivi?
Yeah, so that's why niliweka kiburi chini, unajua mi ni mwanaume, unaona, si unaona niko na ndevu. So mimi kusimama
Enyewe.
Usilie, usilie please.
yeah. Mimi kusimama mbele ya Wakenya na kusema pole imeleta mambo mingi. Naona naitwa Kalonzo siku hizi.
Hello, eh?
Ati mimi ni watermelon. Lakini unajua kitu yenye wasee wengi hawajui, there are some mistakes ukimake ukirealize umekosea, usiwahi mind about mtu atafikiria nini. Follow your heart and make sure yani uko fiti na wasee wenye God amecommand na akawapea burden ya kukusaidia.
Okay. What has this taught you, Bahati?
Kitu cha kwanza niwaambie kitu. Nimesaidia zaidi ya maartist 10 ambao Kenya wanajua hakuna yeyote ambaye amenirudishia pesa. You understand? Na vitu ambao kama hivyo ndio vinakukumbusha kama ni Mungu amekuita kweli usaidie watu. You understand? Na ndio unaona hadi wa leo mtu akienda aongee, nikwambie kitu kimoja, na leo nawaambia kama Mkristo, watu wengi wanaisha sababu ya kuniongea. Sababu ile pesa nilitumia, ningetumia kusaidia watu wetu, ningetumia kupeleka bibi yangu holiday. You understand? Lakini najitolea mimi nisaidie wasanii.
Good stuff.
You understand, eh?
Bahati umeongea.
Na ndio unaona huwa sijibu, na nafurahia sana, nakwambia kitu kimoja na nakuombea sana baraka. Weezdom ni time yake ya kuenda national. Na si sababu amerudi kwangu, sababu amemsikiliza Mungu.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Yeah.
Makofi kwa dunia nzima jamani, hata huko
Amen.
Yeah.
nyumbani. DJ Flash, dude jipya limetoka. Hii block sasa, block ili ni idea nani alikuja nayo?
Inaitwa Block. Block ni nyimbo ambayo nilikuwa nimerecord. Ilikuwa one of my, sababu nina nyimbo za generation zote. Ukiangalia Unavyonipenda ilikuwa for the mature generation. Kuna nyimbo kama Barua. Block ni nyimbo, Nalala Amka ni nyimbo ambazo nilifanya mbeleni, just for the young people kuenjoy na nini na nini. So kwa hii generation with the new sound, we needed to give young people their sound. You understand? Na wakati nakaribisha Weezdom EMB, sababu Weezdom huwa anasema ameniitisha collabo miaka 5. Ache, wewe unaharibu wewe.
Wazee.
You understand? So nilitaka kumpa one of my favorite songs, na alikill. By the way, alini surprise. Hii ni one of my favorite songs ambazo nimefanya na rapper.